Kofia usivae ili watu wakuone vizuri. Hapana, hivi hivi onekane leo vizuri. Shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Leo katika mechi ambayo mko hoi. Leo mpaka mwenyewe unacheka yani eh?
Acha nivae kofia.
Mpaka mwenyewe unacheka.
Yeah.
Eh?
Lazima nicheki.
Wanalalamika bwana. Wanasema kama kawaida yenu.
Waache waende kasi. So wametoa taarifa yao kwa umma.
Nani? Singida.
Washirikiane, si familia hao. Waende kasi, waunganishe barua iliyotoka leo na ya kwao, waunganishe waende kasi.
Wanasema leo imezidi.
Imezidi eh?
Penalti mbili na nyekundu.
Kwani walivyokuwa wanacheza ngoma juzi, jana, majuzi, walikuwa wanacheza wanafurahia nini? Wamesema wale mwamuzi wamemchapisha mpaka kwenye t-shirt, wanasema hawamdai. Na sisi hatumdai Elisasi.
Kweli sasa leo kachezesha vizuri kabisa.
No doubt. Si hatumdai.
Ila Mnandi, wewe ni msema kweli na mtu wa soka. Hebu niambie zile penalti unazizungumziaje zile? Ni halali?
Hakuna penalty pale. Hakuna penalty nyepesi kama ile ikawekwa. Sidhani kama kuna penalty nyepesi kama ile ikawekwa. Sababu wale kuna mtu jana anaomba penalty. Lakini ipo naiona hii ni clear penalty. Wale waliomba penalty. Ukiomba penalty mwamuzi mwenye uelewa hawezi kutoa penalty. Waamuzi kama ule kibendera kule muda wote anainua kibendera watu offside. Kipindi cha kwanza offside 10 nimehesabu. Hata kama mtu hajazidi katoka kule anainua shuka. Wewe unafikiria walikuwa pamoja na sisi? Ila kikubwa mimi naamini wao Singida wamevuna walichokipanda na Simba amevuna alichokipanda. Huwezi kucheza na timu kubwa barani Afrika. Simba wamecheza na bingwa wa Morocco msimu huu. Ligi ya Morocco tunakutana nao kwenye finali ya Federation, maana wale ndio bingwa wa Morocco. Hakuna Wydad, hakuna FAR Rabat, hakuna Raja, ndio timu kubwa Morocco. Lakini binafsi Berkane ameenda kuwa bingwa na kwa mara ya kwanza Berkane anaenda kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Kumbe muda wote anabeba kombe la shirikisho hili, lakini kwa hajawahi kushiriki Champions League. Tunamkaribisha kwa wakubwa. Sisi huku tulikuja underground, tunarudi nyumbani. Tunamwambia huku litufanyie umafia, tukutane Champions League. Yeah.
Bwana, ndugu zenu wanalalamika, wametoa chapisho wanasema kwamba muombe msamaha haraka iwezekanavyo. Nyie inaonekana kabisa mnawadhuru mashabiki wa Yanga.
Binafsi chuki wamezianza wao, hasa viongozi wao. Si tuwaambie tu viongozi wabadilike, wa nyuma mwiko. Sisi hao mashabiki ambao wanaonekana wametolewa uwanjani, sio kwamba hawajalipa hela, wamekata tiketi, wameichangia Simba Sports Club. Lakini tulikubaliana uzalendo. Huu mchezo tunahitaji rangi nyekundu na nyeupe. Sawa, kama unahitaji kuja uwanjani, vaa t-shirt nyingine ya kawaida, njoo uwanjani. Sio t-shirt ya nyuma mwiko, nyuma mwiko hachezi mpira pale. Ile ni mechi ya kimataifa. Tuliongea mapema. Kwa binafsi viongozi wao ndio walikuwa chachu kwenye kuchochea. Nadhani kwenye kucheza ngoma viongozi wao juzi ulimuona pale msemaji. Maanake kabineti imetoa pesa, imekodi vigoma, wanashiriki, wanafuta tena, wametoa ile nini wameweka, wanafuta eti. Ile maanake nini? Wengine wamechapisha mpaka t-shirt za ule mwamuzi, wanasema hawamdai. Ule mwamuzi walicheza naye wao pale siku ile. Wanamaanisha kwamba mechi ya Mamelodi yule si aliwanyoa, wanasema sisi tulifurahi. Kwa hiyo maanake ile amelipa, wao hawamdai. Je, vitendo kama vile vitaleta furaha? Ule ni mchezo wa kimataifa, sio mchezo wa ligi kuu. Ligi kuu kama hapa, kuniombea njaa ni kawaida kuzungumza kwa sababu wote tunashiriki kombe moja. Mimi kuniombea njaa nikikosa wewe unaenda kuchukua. Lakini kule wao tulikuwa nao, wao mapema tu kwenye makundi wameondoka. Kwa hiyo sisi ni timu kubwa kuliko wao. Msimu wao wanacheza finali, Simba tulishia robo finali. Sawa, msimu huu wanacheza finali, wao wameishia makundi. Kwa maana wao daraja lao na sisi ni tofauti. Kwa hiyo wanahitaji wajifunze kwetu ili kufanya vizuri kimataifa. Na kama hawahitaji kujifunza kwetu, wanahitaji kupambana kwa nguvu. Watahitaji kusababisha sosi kubwa sana msimu unaofuata. Yaani mpira sasa hivi umekuwa kama uadui. Kwa viongozi wabadilike, hasa nyuma mwiko. Walishai kupeleka basi mpaka Bunju. Sisi tuchai kufanya hivyo vitu. Tungepeleka sisi wanakufanya mazoezi, maana lingevunjwa.
Si wanawataka? Wanawataka
Si, kama wanatutaka kwa nini waliweka mabouncer? Wao ndio wenyeji wa mchezo. Siku moja kabla mchezo mgeni lazima afanye mazoezi. Mbona hawakuwazuia wale SM Aja? Mbona walifanya mazoezi na wakakosa ile goli moja? Kwa nini wazuie Simba?
tarehe 15 basi.
Tarehe 15 wanakuja. Mimi ligi leo nimemaliza. Mechi yangu ngumu ya ligi ilikuwa hii. Nishamaliza. Mechi inayofuata tena ngumu na hawa hawa kwenye nusu finali ya Federation Cup. Ndio mechi yangu ngumu iliyobaki.
Ya tarehe 15.
Na tarehe 15 wao wamesema wanaenda kucheza nini huko Bonanza, Rwanda. Sawa, kwa Paul Kagame. Sasa sisi tunacheza nao. Sisi tupewe kombe letu, tushamaliza ligi kwa sababu alofuata Kagera Sugar kashashuka daraja. Alofuata King Gold kashashuka daraja. Atanisumbua wapi? Alobaki ni yeye anasema hachezi. Sasa kama hachezi, si nikabidhiwe tu kombe.
Kombe hujamfunga.
Si hataki kucheza, sasa kama sijamfunga, kama hataki kucheza, kanuni sitachukua sheria. Mimi hiyo siku nitapeleka timu uwanjani. Sawa, mashabiki tutakuja uwanjani, viongozi watakuja uwanjani, binafsi wasipokuja sinakabidhiwa kombe. Kwa hiyo mimi naamini hiyo siku naenda kukabidhiwa kombe. Huku nako walikuongeza msemo, huku nako ukatuchezi. Huku wameongeza msemo hawachezi ng'oo na washaingia finali na sisi tupo juu. Hawa watoto wao hawapandi sura ya kima. Tunakwenda nao pipa pale Terminal 2, tunaondoka nao. Sawa, kule Karatu kule. Kwani Babati tunaenda kumalizana nao. Hawajawahi kutufunga wala kupata sare. Kwa hiyo naamini Singida hata kaza, lakini ataingia kwenye 18. Kule mwamuzi awe ule mwamuzi bora wa Afrika.
Arajiga.
Ili sio lawama za kina nani hawa? Kina Elisasi. Hatutaki lawama za kina Elisasi. Mwamuzi bora sasa hivi Tanzania ni Arajiga. Kwa hiyo Arajiga akabidhiwe hiyo mechi tukamalizane nao kule. Hatuhitaji lawama tena.
Sawa? Maana leo nadhani wanalalamika kwa sababu wameweka milioni 300 imeyayuka. Wawape basi hata milioni 150 kwenye 300. Sio wamejitahidi wamefunga goli moja. Wawape 150 na watosha.
Sawa sawa ndugu yangu.
Ya.